Nani kamloga? Eti mkono unauma nimerogwa. Imagine Bongo Movie, yani unawaza kwa mkono ukiumwa nimerogwa. Sasa wewe unaweza kutoka kwa afu serikali ije ikusupport. Yaani unaamka unasema mimi nimerogwa, Gabo Zigamba kaniroga mkono unauma. Na ameshupalia kaniroga mkono unauma. Imagine, very stupid. Nonsense. Yaani unaumwa baada uende kwa daktari ukaangalia ulifanya nini, labda ulilala vibaya kutokana na hali yako ya maisha, unalala kwenye godoro bovu. Unakuja kusema eti Gabo kaniroga. Anakuroga una hela gani? Yaani una kitu gani mtu akuroge? Lakini kuhusu Irene Uwoya ni mpongeze. Kwanza namna alivyoshuti, alivyovaa husika wa movie yake, na hii ameonyesha kuwa yeye sio kama watu walivyokuwa wanamchukulia, kwa watu walikuwa wanamchukulia Irene kama ni malaya, anadanga, anajiuza ndo anapata hela. Jana ameprove kuwa yeye akiamua kuingia kwenye kazi, aingie kazi. Sasa mimi nimwambie a concentrate kwenye kazi. Uzinduzi umekaa vizuri. Movie yake nimeona tu kwenye teaser ni nzuri, sijajua content nzima ilikuwa mule inabeba maudhui gani, lakini very nice content. Ameonyesha uhalisia, amevaa kiadabu, amevaa kiheshima, asivae nguo zake za kutuachia maungo wazi, kwa sababu tunategemea movie ziangalie na watoto wetu. I'm so proud of her.
Sasa Mwijaku, watu wanachohoji, ngoja kwanza basi.
So watu wanahoja hawajui dini.
No, mimi siulizi mambo ya familia. Familia tushaweka sawa.
Sawa sawa,
Namna ya kuongoa watu.
ndio kuwakumbusha.
Unachofanya ni sahihi. Yes, kuwapa watu elimu na kweli unaokumbusha ndo ambao Mwenyezi Mungu pia ana namna ya kufanyia huko. Watu wanacholalamika ni kwamba una sio tu kuongoa, unawaataki. Kwa mfano issue ya Zuchu labda na Diamond, huenda wao hawajasoma dini kama wewe na ni Waislamu. Wewe unahisi ndio dini inavyotaka hivyo, wanaenda motoni, wanaenda nini, wamefanya kosa.
Kwanza ngoja nikwambie dini, nikwambie kitu kimoja. Dini sio mama yako, dini au sio mtoto wako eti nije nikubembeleze. Yaani dini haitaki.
Wewe unambembeleza mkeo.
Nisikize. Nakwambia kwa sababu wale wamezaliwa katika misingi ya dini ya Kiislamu. Zuchu amezaliwa kwenye misingi ya dini ya Kiislamu. Mwambini amezaliwa kwenye misingi ya dini ya Kiislamu. Amelelewa na watu. Nakwambia hivyo kwa sababu nina historical background na wajua. Usifikiri mimi nainua mdomo nafungua mdomo wangu pasi na kufanya research. Hata siku moja sijawahi kuinua mdomo kuzungumza kitu kama sijakifanyia research. Itafika hatua kama vitu unavileta kwenye mitandao, tukusemee huko kwenye mtandao. Tuna watoto wetu wana matablet manini, wakiingia wanakutana na hivyo vitu, wakutana na hivyo vitu mpaka uje umueleweshe kile sio sahihi. Natakiwa akutane na bounce huko huko. Wasiviweke mtandaoni. Mimi nafikiri wangapi na washauri? Mimi watu wangapi na washauri? Nakutana na watu wengi na washauri. Mimi namshauri Harmonize kwa sababu mpunguza vitu kusema nalewa, kaacha sasa hivi. Kwa kuna vitu nawakumbusha Ali Kiba, nawaambia no, sio fahari hivi, hivi fanya hivi, jistiri, msamee mtu. Kwa sababu vitu vyake haviendi mtandao. Wewe ulijua kama Denzel amegombana na Ali Kiba? Vilikuwa havijaletwa mtandaoni, ama sivyo? Tulikuwa hatujui, tulikuwa tunaja bao wako busy tu basi. Lakini Denzel alipokisema tukafurahi, lakini vile vitu tuliongea chini. Msamee. Kwa hiyo ukikileta mtandaoni, she nitakujibu mtandaoni. Yaani wewe kama uko tayari kuniangamiza mimi kwa kujibu mtandaoni, she dini haitaki kubembelezwa. Unatakiwa uswali swala tano, lazima nikwambie, nisikuombe bwana nikunyenyekee. Hakuna kunyenyekea.
Msanii gani kanyoka kwenye dini?
Wengi tu. Ali Kiba amenyoka. Angalia kwenye show ya taifa ya Simba. Wakati kile akiletwa maji, Ali Kiba alikuwa anafanyaje? Wewe ulikuwepo pale. Anapiga goti, anakunywa maji. Ni mafundisho na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huwezi kula ukiwa umesimama.
Sawa Mwijaku, toke huko. Juzi umepost kwenye Instagram yako kwamba Bongo Movie wamepotea na wewe unataka uje kuwa mkombozi wa Bongo Movie.
Kabisa.
Jana tu Irene Uwoya amezindua filamu yake ambayo wengi wanatoa comment kwamba ni moja ya filamu bora kabisa na pengine inaenda kutuvusha. Wewe ambaye umesema unakuja kuibeba Bongo Movie mabegani na kuna vitu utavifanya kwa ajili ya kuikomboa, comment yako ni ipi kwenye movie?
Mimi movie. Ubaya wa Bongo Movie, watu wote walikuwa kwenye Bongo Movie hawajaelimika kielimu. Yaani una akili ya maisha lakini upeo wako haujafunguka. Leo mtafute Bongo Movie mmoja mwambie unataka serikali kufanyie nini? Atakwambia nataka serikali inipe hela, inipe mkopo nifanye movie. Umeshapata? Akili hawana. Na sio dhambi kwao kukosa akili, kwa sababu Mungu kuna watu anawapa elimu kama sisi tuliobahatika ambao tunatakiwa tuwakomboe, kwa sababu wao hawana mwelekeo, hawajui wanataka kitu gani. Sasa hivi waulize tu, rais amefanya jitihada kukutana na filmmakers nje ya nchi, na mmeona ameposti mapicha mheshimiwa rais akiwa na wale watu wachezaji, watu wakubwa. Haya, nyinyi mmetumia opportunity kufanya nini?
Mna viongozi kina Chiki kina nani, mmekaa mmefanya nini? Hamna walichokifanya zaidi ya majungu, kupigana majungu tu. Kukusema wewe mtu, wewe imagine hadi sasa hivi mtu Bongo Movie anaamini kuwa yule Duma alisimama alisema nani kamloga, eti mkono unauma nimerogwa. Imagine Bongo Movie, yani unawaza kwa mkono ukiumwa nimerogwa. Sasa wewe unaweza kutoka kwa afu serikali ije ikusupport. Yaani unaamka unasema mimi nimerogwa, Gabo Zigamba kaniroga mkono unauma. Na ameshupalia kaniroga mkono unauma. Imagine, very stupid. Nonsense. Yaani unaumwa baada uende kwa daktari ukaangalia ulifanya nini, labda ulilala vibaya kutokana na hali yako ya maisha, unalala kwenye godoro bovu. Unakuja kusema eti Gabo kaniroga. Anakuroga una hela gani? Yaani una kitu gani mtu akuroge? Waache kuniroga mimi ambaye maisha yangu nimeshafanikiwa, wakuroge wewe una nini? Una kaduka kimoja.
Sawa, tumalizie.
Ngoja nimalize. Kwa hiyo lazima watu wajue mimi nimekwenda kwenye Bongo Movie na kwenda kuikomboa kwa upande wa wanaume. Tarehe 2 Oktoba uzinduzi wa tamthilia yangu unakwenda. Utaonekana wapi? Tulieni, ndio nakwenda kuibeba. Na baada ya kutoka hiyo series, na ndio hapo nitaandika proposal sasa ambayo itakwenda serikalini kupitia BASATA. Tuna na maamuzi nini serikali ifanyie Bongo Movie. Lakini kuhusu Irene Uwoya nimpongeze. Kwanza namna alivyoshuti, alivyovaa husika wa movie yake, na hii ameonyesha kuwa yeye sio kama watu walivyokuwa wanamchukulia, kwa watu walikuwa wanamchukulia Irene kama ni malaya, anadanga, anajiuza ndo anapata hela. Jana ameprove kuwa yeye akiamua kuingia kwenye kazi, aingie kazi. Sasa mimi nimwambie a concentrate kwenye kazi. Uzinduzi umekaa vizuri, movie yake nimeona tu kwenye teaser ni nzuri, sijajua content nzima ilikuwa mule inabeba maudhui gani, lakini very nice content. Ameonyesha uhalisia, amevaa kiadabu, amevaa kiheshima, asivae nguo zake za kutuachia maungo wazi, kwa sababu tunategemea movie ziangalie na watoto wetu. I'm so proud of her.
Sawa, tumalizie na ile Mwijaku. Kuna clip ambayo ina trend ikimuonesha bodyguard wa msanii Diamond Platnumz akimgusa askari polisi tena kwa kumpiga vibao. Watu wengi wamekuwa wakizungumzia kitofauti. Nataka nisikie wewe comment yako ni ipi kama ulishaiona ile clip. Ni sahihi kile ambacho Onesmo alikifanya ama atakuwa alikosea kwa namna moja ama nyingine?
Sijaiona bado, sijabahatika, lakini inawezekana amekosea. Kwa hiyo kama amekosea ni kuomba radhi. Kwa sababu jeshi huwezi kuchukua wagambo wainua vyuma ukafananisha na jeshi la kujenga taifa aidha au polisi, huwezi kufananisha. Yaani huna mamlaka ya kumshika polisi mabegani hata kama umemzoea rafiki yako kivipi. Huwezi kumchezea. Kwa hiyo kama amefanya hivyo aombe radhi, kwa sababu jeshi lina nguvu kuliko yeye muinua vyuma. Kwa hiyo kama amefanya hivyo aombe radhi. Full stop. Nakumbusha tu tuendelee kuikumbatia M-Card kwa sababu ndio sehemu pekee tunaenda kuonyesha mabadiliko hasa ndani ya nchi. Kwa hiyo zipo taasisi, eventi ili kuweza kudhibiti sasa mapato. Kwa sababu hii unadhibiti mapato, utajua watu waliokaa mlangoni ni waaminifu au sio waaminifu. Maanake M-Card itakupa details baadaye. Umemsikia hapa mwakilishi anakuambia tutaprinti, bwana umeuza tiketi 2000, tunataka milioni fulani ziwepo hapo. Kwa hiyo ukiona watu waliingia wengi alafu mapato labda hapo milioni 20, watu wameingia zaidi, unajua kwa sababu jamani, kwa nini soda zilikuwa chache au vinywaji vilikuwa vichache? Kuna watu wameingiza watu hapa, mianya imefanyika. Nafikiri sasa hivi inabidi tuhame sasa kwenye mambo ya analog. Stationery sasa hivi zikose ajira. Yaani watu wa stationery sasa nao wajiongeze, wachukue technology. Waingie huku kwenye mfumo. Yaani yeye ata design urembo urembo.